Fitness.
Mtazamaji wa UKC TV, nipo na champion brother Nasibu hapa, the main card ya tomorrow. Unakuwaje kaka?
Kama kawaida.
Siku nyingine sana show off hapa.
Ya, tushamaliza kupima uzito, tunasubiri kesho.
Ya, tumeona kwenye face off yako umepoa sana na umekuwa mkimya. Ni maandalizi au ni moja ya target ambazo tunaweza kumwangamiza jamaa kesho?
Waga mimi situmii maneno. Mimi natumia mikono. Kwa hiyo siku ya kesho sasa ndo utanijua kama mimi nilikuwa mkimya au nilikuwa vipi. Mimi nafanya vitendo. Kuongea si kama ukiongea ndo utafanya jambo. Ila jambo linalotakiwa uonyeshwe kwa vitendo. Kwa hiyo sasa kesho si ndio Jumaa tarehe 4?
Ijumaa.
Si ndio Ijumaa tarehe 4? Haya, tusubiri kazi tuone.
Tunapanga KO au inatokea tu? Shambulizi ambayo tutampa.
Kiukweli siwe muongo na nsiwadanganye watu. KO haipangwi wala siwezi kuipanga. Kwa hiyo mimi napita katika mistake zake atakazofanya ndo nitaweza kumaliza pambano. Raundi yoyote, raundi ya kwanza yoyote ile ambayo mistake itapotokea kumaliza pambano, lakini siwezi kusema naingia na knockout. Sina uwezo huo.
Jana tulikuwepo kwenye utambulisho na tag tuliona kubwa sana la wana Mabibo. Una neno gani la kuwaambia kuelekea kesho sasa?
Najua watu wangu wananiamini. Kwa hiyo sasa kama wananiamini na mimi siwezi kuvunja uaminifu kwao. Nimejiandaa ili niweze kushinda. Kwa hiyo nina uhakika nitashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tumeona moja ya face off yako imekuwa kubwa sana, watu wameweza kukubali sana, mashabiki wako wameweza kuitika. Tutarajie nini kesho?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na waahidi washabiki zangu watarajie mazuri zaidi, kwa sababu nimejipanga na nimejiandaa chini ya kocha wangu Kwame Nkrumah. Maandalizi yako vizuri, kwa hiyo kesho kutakuwa na mchezo mzuri.
Rekodi za bondia lako umeziangalia, lakini
Nimeziangalia rekodi za bondi yangu. Bondi hajawahi kupoteza mechi hata moja, lakini mimi ni mzuri zaidi kuliko yeye, na hii ndio itakuwa mechi yake ya kwanza kupoteza Tanzania. Wanangu wanajua nini ninachokifanya. Yaani nikizungumza mimi, yani ninachokifanya wanajua. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi sana, waje kuangalia nini nakifanya dhidi ya mpinzani wangu Manuel Blanche.
Pambano la ngumi limeweza kuwa kubwa sana kwa kipindi hichi na ni moja ya michezo ambayo inakuja kwa kasi sana. Wadhamini wameweza kujitokeza kwa wingi kufanya kile ambacho tunakiona. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni waongezeke au waliokuwepo wafanye kitu gani zaidi ili ngumi iendelee kuwa juu?
Kuongezeka ni kitu muhimu sana kwa sababu mapromota wanavyopatikana na wadhamini, nahisi hata ngumi zenyewe zitakuwa katika standard mzuri, tofauti na ngumi zile za zamani, kwa sababu sasa hivi unaona mabadiliko, hata kumbi tunazochezea sasa hivi tofauti na zile ambazo tulikuwa tunachezea zamani. Serikali sina mambo mengi kwa sababu mimi ni raia wa Tanzania na serikali nawashukuru sana kwa sababu serikali mara nyingi huwa wanatusapoti kwenye vitu vingi sana. Hata mabondia wanaposafiri wao ndio wanatoa vibali ambavyo vya kusafiri mabondia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi, waje kumsapoti Mtanzania mwenzao, waje kuangalia ngumi Fadhili Majiha jinsi anavyocheza, kwa sababu nishaitumikia sana Tanzania na Tanzania wenyewe wananijua na wengi walikuwa wako nyuma, kwa sababu mimi ni bingwa, nishachukua ubingwa WBA Pan Africa Nairobi, nishachukua WBA Pan Africa South Africa, nimempiga bingwa Indonesia na juzi nimetoka kumpiga Mwingereza kwao knockout round ya 4. Kwa hiyo naambia Watanzania waje kwa wingi kuja kumsupport Mtanzania mwenzao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.